Kiuhalisia, yani mamba ni wengi katika mabwawa au maziwa kama hivi sehemu yetu ya mtoni, mto Kikamba. Kiufupi, katika jinsi nilivyopata ajali yangu mimi, nilikuwa navuka mto. Sasa na hali ya hapa uvukaji ni mgumu, nilikuwa navuka tu kwa mguu. Bahati mbaya ndio nikawa nimekutana na ajali ya mamba. Ndio hivyo kwanza kupambana kupambana mpaka jinsi mamba alivyokata mkono ndio akawa ameniachia, na mimi nikawa nimepata nafasi ya kutoka nje, na nilikuwa peke yangu, peke yangu kabisa, ila nashukuru Mwenyezi Mungu tu alinisaidia, sio kwamba nguvu zangu mimi, najua ni Mungu tu alinisaidia. Nilivyopambana ndio kutoka nje, ndio nikawa nimepata msaada watu kunipeleka nyumbani. Baadaye tukawa tumeenda zahanati, hospitalini hapo ng'ambo. Kilichofuata hapo watu kanisaidia kuchapisha michango, tukawa tumeondoka na pikipiki kwenda Mkwajuni. Baadaye kufika Mkwajuni wakawa wamekosa vifaa, mimi sikujua wanahitaga sijui nini, sijui cha kukatia mfupa ambao ulikuwa unaonekanika. Kikubwa yani huu mto, yani kikubwa ukikosa cha kuvukia maji yakiwa mafuriko lazima upate ujasiri. Mimi nilikuwa natoka nyumbani naelekea ng'ambo kuvuka huko kwenda kijiji jirani. Kwa nilivyoanza kuvuka ndio nikawa nimepata pambana na mamba. Maji ilikuwa kiunoni kuelekea kifuani hivi. Unaona usawa utumboni. Hiyo purukushani ilikuwa ni muda mchache tu. Yaani unaweza ukasema kwamba sababu ilikuwa ni ajali, yaani jinsi ya kutambua kwamba labda ni dakika ngapi, ilikuwa naweza kusema labda dakika 3 au 4 ndo akawa amekata mkono. Maana yule mnyama yani meno yake ni makali mno. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. Yaani uoga lazima uwepo. Lazima uwepo. Yaani kwani mimi ukiniambia mtu kwamba yani kwamba kuvuka vuka ovyo maji akiwa mengi, yani ndo naogopa sana. Sana. Maana ukipambana na yule mnyama lazima yani uwe na uoga fulani. Lazima. Kikubwa kama kwetu hapa tungeomba tu msaada, tuweke hata daraja. Tunaomba tu msaada ni serikali, yani tujengee daraja hapa, maana yani dhuruba kama hizi sio mimi mwenye ajali kama hii, wapo wengine mikono, wengine kupoteza kabisa maisha, unaona. Na huu mto umeuona kwa sababu maji madogo, mvua saizi zinasumbua, tusingekaa hapa, unaona. Huu unajaa kweli kweli, maji yanakuwa mengi mno. Kwa hiyo niomba serikali yani tupe msaada wa daraja, jenge daraja ili walau hizi ajali za mamba zinaweza kwetu zikapungua kidogo. Kazi ya kufanya yani sina kabisa. Yani kazi ya kufanya kwa kwetu kama hivi saizi tupo kwetu, kazi zenyewe za kufanya huku si yani kikubwa kazi zetu yani ni kuvua, kulima, na hizo zote zinahitaji uwe umekamilika. Unaona? Mungu tu yani najua jinsi ninavyoendesha familia yangu, tupo na mke wangu pale, kwa hiyo mke wangu akifanya kazi hivi na hivi, kwa ndio hivyo hivyo tunaendesha maisha hivyo hivyo. Kwa kweli changamoto ambayo nimepambana nayo ni nisema kama mwaka mzima hivi. Na hata hivyo ningesema mwaka mpaka sasa. Yaani sasa ile nikikumbuka ile ajali ile. Yaani saa zingine nilikuwa nimelala, huwa nashtuka. Unaona? Na saa zingine nikiwaza sana huwa kunaanza kuna mkono unaanza kuuma. Sasa nilishamwambia dogo fulani akasema usi unawaza sana. Kwamba kwa nini nikianza kufikiria ajali mkono unaanza kuniuma kwa ajili ya nini? Akaja akaniambia kwamba hebu acha kuwaza. Sasa hizi magonjwa ni mengi. Inaweza ikaja kutokea pressure kwa sababu kitu ushapona. Unaona? Afu unakuta tena ukiwaza ukifikiria ile ajali, ukikumbuka ile ajali, unakuta na mkono unaanza kuuma.